Tupo kwenye maonesho ya 32 ya Nane Nane hapa katika viwanja vya Nane Nane katika jiji la Dodoma, na moja kati ya taasisi ambazo zimeshiriki katika maonesho haya ni taasisi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, na wao pia ni miongoni mwa taasisi za serikali ambazo zimeshiriki maonesho haya ya 32 ya Nane Nane ambayo yana hadhi ya kitaifa na kimataifa. Nimebahatika kuwa na ndugu yetu CPA
Salmini Yusuf Malole.
Okay, CPA Salmin Yusufu Malole. Wewe ni mkurugenzi.
Ni mkurugenzi wa huduma za mamlaka ya udhibiti ya ununuzi wa umma.
Okay, huyu ni mkurugenzi wa huduma za mamlaka ya PPRA na tuko naye hapa kwenye banda hili la PPRA. Tuzungumze kwanza kwa ujumla wake, kwa nini PPRA imeshiriki maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu 2025?
Asante ndugu mtangazaji. Kubwa ambalo nataka kuwaambia Watanzania ni kwamba Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2025 kuja kuzieleza fursa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya ununuzi. Ununuzi na Nane Nane ni vitu viwili ambavyo vinaingiliana, kwa sababu unapoongelea kilimo, uvuvi na mifugo, kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ununuzi katika eneo hili hapa. Na fursa hizi hapa zinapatikana kupitia mfumo wetu wa NeST ambao tunawakaribisha sana Watanzania waje wajifunze kuanzia hatua ya kujisajili mpaka hatua ya kupata tenda mbalimbali ambazo zinahusiana na maeneo ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Pengine Mtanzania anaweza akajiuliza kwamba ni fursa zipi hasa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji kwenye hii sekta ya ununuzi wa umma. Zipi fursa ambazo?
Fursa zinazopatikana kwenye eneo hili hapa ni fursa nyingi sana, ikijumuisha kama unavyojua unapoongelea kilimo kuna zana za kilimo, unapoongelea uvuvi kuna zana ambazo zinasapoti masuala ya uvuvi, unapoongelea masuala ya mifugo kuna zana ambazo wakulima wanatakiwa wao wanunue vitu mbalimbali, unaona, ili kusapoti industry yao. Kwa hiyo kupitia mfumo wetu wa NeST kuna wazabuni mbalimbali ambao directly wako linked na mifugo, wako linked na kilimo, wako linked na uvuvi. Kwa hiyo kwa Watanzania kama Watanzania kuna taasisi za umma pia ambazo ziko linked. Kwa hiyo ili waweze kupata fursa hizi hapa, ili waweze kuhudumia jamii, ina maana wanatakiwa wapite kwenye mfumo wetu wa NeST kwa ajili ya kupata tenda mbalimbali za serikali zinazohusiana na masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Bilioni 16 mpaka sasa hivi zimeshatoka kwa ajili ya makundi maalum. Tuzungumze hapo kuhusiana na fedha hizo ambazo zimetoka na namna ambavyo mnaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mnafikia makundi mengi ambayo yapo kwenye hayo makundi maalum.
Ni kweli kuna fursa nyingi ambazo zimepata ya kiasi kama hicho hapo ukienda kwenye bajeti ya taifa ya mwaka huu 2025/26. Sasa kubwa ambalo tuko hapa sisi kama PPRA tunataka Watanzania waje wajifunze. Unajua, kama unavyojua kwa mwaka huu sheria mpya ya ununuzi kwa mwaka 2023 na kanuni zake imekuwa introduced. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa kwa Watanzania waje wajifunze. Kwa mfano, kuna issue ya makundi maalum. Ina maana ukija hapa kwenye banda letu utakuja kuelimishwa unazipataje hizi fursa ambazo kiasi cha fedha ambazo umezitaja hizo hapo unaweza ukapata na ukafaidika nazo.
Mipango yenu sasa, kwa sababu bajeti tumeona imeongezeka, bajeti ya serikali mpya imeongezeka. Mipango ni nini hasa kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania wengi zaidi ili na wenyewe waweze kupata fursa hii ya ununuzi wa umma?
Mipango ambayo tunayo mikubwa ni kufanya awareness kwa Watanzania. Watanzania wengi bado hawajui fursa hizi zilizopo kwa wakati huu hapa. Kwa hiyo sisi kama PPRA ndio maana hata hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025 unatuona kikubwa ambacho tunachokifanya ni awareness. Watu wajue ni kiasi gani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga katika kuwasaidia Watanzania ili kuboresha uchumi wao.
Na mwitikio unauonaje?
Mwitikio naona ni mkubwa sana. Toka naingia kule population kwa mwaka huu ni kubwa sana.
Watu wamejitokeza, na sisi kama PPRA tunasema karibuni sana Watanzania ili muweze kujifunza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ununuzi.
Okay, na neno la mwisho kabisa na ambalo pia ni la kuwakaribisha Watanzania kutembelea banda la PPRA.
Neno la mwisho kabisa, kando ya kuwakaribisha hapa, mimi na wasii wa Tanzania wachague viongozi bora kama kauli mbiu ya Nane Nane ambayo inavyojieleza. Wachague viongozi bora kwa maendeleo endelevu katika sekta ya kilimo, katika sekta ya mifugo na katika sekta ya uvuvi.
Nakushukuru sana.
Asante sana madam.